Ikawa yule masikini alikufa,
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Itikia amen. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso. Alipokuwa kwenye nini? Mateso. Akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu nimeteswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka, kumbuka ya kwamba wewe uliyapata mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo baba, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu, kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja huku kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama mtu akiwaendea, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, sipowasikiliza Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu. Nitikia amen. Ni story moja ambayo mimi inanishangazaga sana. Hii anaizungumza sio nabii fulani, ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu aliyetoka huko mbinguni. Anazungumza habari za watu wawili. Mmoja anaitwa tajiri, hata jina lake halitajwi. Unajua wacha Mungu, Mungu hata majina yenu hawataji. Hawachi, sio mcha Mungu na maana. Watu ambao hawamchi Mungu, hata majina yao Mungu kuyataja naona shida. Lakini mtu anayemcha Mungu Bwana, hata kama ni kajamaa kadogo dogo, kwa sababu jina lake limeandikwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo anataja majina. Akitaka kunitaja mimi ananitaga kabisa, muiche mwanangu. Haleluya. Lakini tajiri muovu ameishiwa tu, jina lake halitajwi. Tajiri. Tajiri ilikuwa ni nafasi ile aliyokuwa nayo, sio jina lake hilo. Ilikuwa ni nafasi tu aliyonayo. Halafu anasema na masikini Lazaro. Hawa watu waliwahi kuishi katika dunia tunayoishi. Hawa watu walikaa wakahubiri. Na nikwambie, sio Nataka nikutengeneze mapema. Lazaro sio kwamba alikubaliwa na kupokelewa kwa sababu ya umasikini. Lazaro alikuwa masikini, alikuwa na kitu cha ziada. Maana hata jina lake, maana ya Lazaro anasema maana yake amenisaidia. Na yule tajiri anaelewa habari za kushuhudia. Sasa tunatafuta alisikia wapi? Lazaro aliwahi hata kumshuhudia? Nadhani hakupenda hata kusikiliza. Wewe nini bwana? Umaskini wako ndio unakusumbua. Lakini mpaka wa siku ulipofika, Lazaro akafariki. Biblia inasema alipokufa malaika walikuwa karibu pale. Haleluya. Wakabeba, wakaondoka naye mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Ibrahimu amemkumbatia na anampetipeti, hongera Lazaro, pamoja na umasikini uliendelea kumwabudu Mungu, pamoja na tabu zako uliendelea kumkiri Mungu, na sasa tabu zako zimeisha, shida zako zimeisha, sasa pumzika. Biblia haizungumzi habari za kuzikwa yule Lazaro, lakini pale historia inasema kwa nini hazizungumzwi? Kwa sababu desturi za Kiyahudi wakati ule, masikini akifa hakuna mtu anayeshughulika na maiti yake. Afadhali ya sisi tukiona ombaomba ambayo kichaa labda huko akifa, kuna watu wenye huruma wanaweza kwenda kumzika. Kwa hiyo sana sana wanasema walikuwa wanaweza kuchukua tu wanatupa hata kwenye korongo huko, mbwa wanakula. Potelea mbali, mwili haukuzikwa, mbwa walikula sijui, lakini mwili wa kutokufa ukaumbika. Nitikia amina. Akaondoka akawa kifuani kwa Ibrahimu. Sasa huyu jamaa alipokufa huyu tajiri, Bwana, ilikuwa ni mtikisiko, ni mtikisiko. Tajiri amekufa, ni mtikisiko. Tukale ubwabwa, ni mtikisiko. Sasa maskini nani atakuja hapo? Hakuna hata ubwabwa. Ni mtikisiko, watu wakajaa. Biblia inasema akazikwa na yeye akazikwa, akaenda kuzimu. Na wakati kule kuzimu kulikuwa kuna mpaka kati ya watakatifu na waovu. Walitolewa siku ile Yesu anakufa msalabani. Wasomi wa Biblia tunakubaliana hiyo. Soma kitabu cha Mathayo. Sasa huyu tajiri akainua macho ng'ambo ya pili, akamtambua yule Ibrahimu. Haleluya. Aha, alivyoangalia vizuri hivi Ibrahim amemshika nani yule? Alivyoangalia vizuri akaona, kumbe Lazaro yuko kule. Alishangaa kabisa, ha, Lazaro yuko kwa Ibrahimu. Na Biblia inasema akawa anateswa kwa moto. Wazo likamjia, hawezi kumtuma Ibrahimu kwa jinsi anavyoona, haiwezekani kumtuma Ibrahimu. Akaona ni kale kajamaa kalikuwa kanakula makombo pale, kale ndio naweza kukatuma, maana kale kajamaa kalikuwa kanakula makombo na manesi wake walikuwa ni mbwa, ndio wanakuja kulamba vile vidonda. Na unajua haya vitu vingine nisiseme, lakini kuna watu wanaamini hivi, ukiona kidonda ambacho hakiponi mpe mbwa alambe. Eti kwenye mate ya mbwa kuna dawa mle, akilamba mbwa kidonda kinapona. Kwa hiyo Lazaro manesi wake walikuwa ni mbwa. Sasa safari hii tajiri akamwambia, Baba Ibrahimu, naomba umtume huyo Lazaro huyo aende akachovye kidole chake kwenye maji Hebu fikiri ni mateso ya namna gani hayo. Halafu akishachovya, akiondoa kidole kikiwa kina unyevunyevu na ubichi, ule unyevunyevu unaumba tone. Tone lile yule jamaa anayeteseka aachame mdomo, lije liangukie kwenye ulimi ndaa, eti asikie kuburudika. Kama hujaokoka, okoka leo. Nakusihi katika jina la Yesu. Kama hujaokoka leo, usitoke hapa bila kuokoka. Haleluya. Sasa anatamani tone. Mateso yalikuwa ya namna gani haya? Maana hata wazo la tone lisingeliweza kutuliza yale ule moto usiyezimika. Lakini anatamani angalau kwa kitu baridi katue. Ibrahim Bwana akamjibu kwa haraka, akamwambia, wewe ulikula mema yako huko duniani, na huyu bwana huyu aliteseka na ulikuwa unamcheka. Bwana, yeye ndio wakati wa kupumzika sasa. Huu ni wakati wa kupumzika. Hapa duniani hatupumziki, kuna mahali pa kupumzika. Nataka nikwambia, hata kama unapita kwenye matatizo magumu, jipe moyo. Kuna siku ya kupumzika. Nikutie moyo, kuna wakati utafika utapumzika. Hata kama uchekwe namna gani, kuna wakati utabadilika, wewe utawacheka. Jamani, tuko pamoja? Wapo wachekao sasa, lakini kuna siku wao tutawacheka. Wapo nao dhihaki, kuna siku sisi itabadilika. Tuambia rafiki yangu, tulikuhubiri ulikataa. Sasa muone tajiri akaona, halafu Ibrahimu akamwambia tena, pamoja na hayo, katikati yetu na nyie huko hakuna njia ya kupita.
Biblia nadhani mtakuwa mashuhuda nyie kinachomzungumzia Dorcas. Naomba nimfananishe baba askofu. Naomba nimfananishe baba askofu na Dorcas yule wa kwenye Biblia. Dorcas alikuwa ni mcha Mungu sana, lakini Dorcas alikuwa ni mwanamke mwenye huruma sana. Lakini Dorcas alikuwa ni fundi wa cherehani. Dorcas alikuwa akishona makoti, alikuwa anawashonea wajane na alikuwa anawashonea bure. Lakini siku Dorcas anafariki, wajane wote walikimbia, wakamchukua, wakampeleka gorofani, na kisa wakakumbuka kwamba Petro yuko nje. Walitoka wawili wakamfuata Petro, na Petro akaja akapiga magoti na kumwombea Dorcas. Baada ya pale Dorcas alifungua macho yake na akanyosha mikono yake na akazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo namfananisha baba huyu na Dorcas kwa matendo yake mema. Na tumesikia mahubiri ya mchungaji aliyotupa, ametupa mahubiri mazuri sana. Kwanza staili yake ya mahubiri nimejifunza mengi sana. Kitendo kwanza cha bila kuanza mahubiri kumuita kwanza mpenzi wake amuombee, mimi nimepata faraja sana. Nimepata faraja sana na nimejifunza jambo. Tuna tabia ya kuwa na maswiti wetu nyumbani kimya kimya, kumbe tuna uwezo wa kuwaita hata kanisani, mama njoo. Baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kumuita switi wako akuombee. Na alivyokuombea hatukuona miguu inatetemeka. Lakini vile vile baba mchungaji, nataka nikuhakikishie, na Uislamu wangu nimetoka na ile tabia ya Lazaro na yule tajiri. Kumbe unaweza ukawa tajiri hapa duniani, lakini kwa Mungu ukateseka sana. Nimejifunza tusiwaache wale wakina Lazaro Kabla hatujashiba sisi, washibe wao, ndipo tuone ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana, asante sana ndugu Ibrahim Shayo. Makofi mengi. Baba alikuwa na watoto wengi. Baba alikuwa na watoto wengi, na naamini alikuwa akimuombea pia Bwana Ibrahim. Amen. Na sasa aliye mbele yetu si mwingine Askofu Dr. Jonas Mkane, na yeye ndiye atakayekuwa wa mwisho katika watoaji wa shuhuda ili tuendelee na ratiba nyingine. Karibu sana Askofu.
Asante MC. Wapendwa familia ya mzee Dr. Emmanuel Lazaro, wangu wa kitaifa, niseme itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa poleni. Poleni kwa kuondokewa na baba, sio baba yenu, baba yetu. Mimi huyu mzee Dr. Lazaro ni kiongozi wangu, lakini pia ni baba yangu, lakini pia ni rafiki yangu. Nina vyeo vitatu vinavyozungumza katika maisha yangu kwa habari za safari ya mzee Lazaro. Kwanza, nina neema kubwa. Mwezi mmoja uliopita niliendesha toka Iringa kuja kumwona rafiki yangu, na hilo nikamwambia Godson, mimi hakujua, nikamwambia niko karibu sana na nyumbani, wapi nimepotea mtaa. Nikamwona mzee alikuwa amepotelewa fahamu, lakini kwangu aliniambia Mungu akubariki. Kwa mzee huyu ni mzee wa ajabu katika viongozi. Viongozi tunatakiwa kujifunza uongozi, kama tukitaka enzi tujifunze kwake. Huyu mzee aliniamini mimi mwaka 1976, kijana mdogo sana, unavyoniona ni mrefu kwenda chini, lakini mzee alikuwa na jicho la tofauti. Jicho lake lilikuwa ni la kiutumishi, akikuangalia anaweza kuelewa wewe ni nani.
Naomba nikualike, chukua sadaka yako nzuri, na baada ya kuchukua sadaka sasa naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa maisha ya baba yetu, babu yetu Dr. Bishop Emmanuel Lazaro, ambaye Bwana mtakatifu, mfalme amani, japo umemtwaa, lakini maisha yake yangali yananena.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.